Ujambo mtazamaji wa SI News TZ. Miongoni mwa yale tulionayo hii leo ni pamoja na Urusi na China zimepinga azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya mzozo wa Palestina na Israel, huku mswada uliopendekezwa na Urusi ukipingwa na Uingereza pamoja na Marekani. Na huko mjini Kiev, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atoa wito wa msaada zaidi wa silaha. Ongozana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mengi zaidi. Moscow. Urusi na China zimeupigia kura ya turufu mswada wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Mswada huo ulioandaliwa na Marekani ulizungumzia namna ya kushughulikia mzozo wa kibinadamu unaozidi kuwa mbaya katika eneo la Gaza na kutoa wito wa kusimamishwa kwa mapigano ili kuruhusu upitishaji wa misaada. Umoja wa Falme za Kiarabu pia uliupinga mswada huo huku wanachama 10 wakiukubali. Brazil na Msumbiji hawakupiga kura. Urusi pia iliandaa mswada wa azimio la usitishaji wa mapigano wa kiutu lakini haukupata uungwaji mkono uliotakiwa. Ni mataifa manne tu yaliyopigia kura huku Marekani na Uingereza yakiupinga. Kwa upande wake, shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kwamba Moscow inasikitika kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijatarajiwa licha ya juhudi za Moscow. Tunasikitika kwamba Baraza la Usalama limeshindwa kuchukua fursa nyingine kujibu mzozo ambao haujawahi kushuhudiwa katika Mashariki ya Kati. Limeshindwa kufikia matarajio. Tunajitahidi kadri tuwezavyo kulisaidia, alisema mwakilishi wa Urusi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pia alibainisha kuwa wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa walizingatia ajenda zao za kitaifa na kushindwa kuwa na ujasiri wa kutosha kuonyesha hekima ya kimkakati na kuunga mkono rasimu iliyoanzishwa na Urusi. Baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kushindwa kupitisha azimio lililoandaliwa na Urusi au Brazil kuhusu mzozo wa Palestina na Israel, Moscow ilitoa hati nyingine, rasimu yenye vipengele 15 iliyojumuisha baadhi ya vipengele kutoka kwa rasimu za Brazil na Marekani, ikiwa ni pamoja na marekebisho ya Kirusi kwa toleo la Kibrazili. Hasa inalaani mashambulizi ya vuguvugu la Palestina la Hamas dhidi ya Israel na inataka kusitishwa mara moja kwa mapigano, kuanzishwa kwa njia za kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka wote. Pia inatoa pendekezo la kugaili azimio la Israel la kuwahamisha wakazi wa ukanda wa Gaza kusini mwa eneo hilo. Tarehe 25 Oktoba, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alikupitisha rasimu ya azimio lililoanzishwa na Urusi kuhusu mzozo wa Palestina na Israel. Hati hiyo iliungwa mkono na wajumbe wanne kati ya 15 wa Baraza la Usalama. Marekani na Uingereza zilipiga kura ya kupinga, wengine hawakupiga kura. Azimio linapitishwa linapoungwa mkono na wanachama 9 wa Baraza la Usalama na halipigiwi kura ya turufu yoyote. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa msaada zaidi wa silaha wakati taifa hilo likiendelea kujitetea dhidi ya Urusi baada ya majengo katika kinu kimoja cha nyuklia kushambuliwa. Amesema shambulizi kwenye kinu hicho cha nyuklia kwa mara nyingine linawakumbusha wao na washirika wao juu ya umuhimu wa kuimarisha ulinzi wa anga. Zelensky ameyasema hayo katika ujumbe wa video jana jioni na kuongeza kuwa shambulizi hilo linaonyesha namna gani Urusi inavyoweza kukwepa vikwazo kirahisi kwa kutumia bidhaa ya vifaa vya magharibi kwenye droni na makombora yake. Shambulizi hilo limesababisha vifo vya watu 16 na wengine 20 kujeruhiwa.
Artlist.io. Music licensing reimagined.